Kolo, mic yako ni gani?
Hebu check, hebu check.
Hebu just
Check, check the mic.
Unanipata?
Tunakupata, tunakupata.
Ah, very good. Thank you.
Haya, very good. Sandra pia wana say something, say something.
Hi, hi, hi.
Ah, okay, sawa. Sandra mzungu, Kolo naye ni Mwafrika.
Ni Mwafrika, eh?
Jina lako Sandra, what is the spelling?
Zainant.
Zainant.
Yes.
Oh, Zainant.
Oh, tena
N ya mwisho inasaulikanga sana.
Oh, Zainant.
Zainant.
Oh, tena wewe Mkenya?
Yes.
Oh, jina kama la Kihindi.
Oh, hiyo ni Kihindi ama Ama Mexico.
Ah, ah. Hapana, imetoka Denmark.
Oh, Denmark.
Oh.
Oh, hivi wewe ni Mkenya kidogo, Denmark kidogo.
Full Kenyan.
La sasa jina hiyo Zainant ilitokea wapi? Ama tu mzazi alipenda tu?
Mzazi alipenda tu.
Oh.
Alipenda tu hiyo.
Eh.
Wow.
Wow.
Okay. Kagiri. Sasa
Kagere. Unajua anakaa tu kutoka hapa Dogodho. Ama kama anatoka huko Kiriaine Nyeri.
Yaani oh, Jafe kwanza, jua hatujapatana na Jafe.
Mara ya kwanza.
Jafe, I've been a really big fan of you and it is a pleasure being on your show.
Asante bro, karibu sana.
Ah, nashukuru.
Haya, karibu tena Kolo.
Asante.
Haya, na karibu sana Sandra.
Thank you.
Sasa sitaki hata tupoteze wakati. Let's get straight into the matter of the subject. Swali ambalo tunauliza. Uko pale chuo kikuu, wewe uko na mrembo wako, uko na mtu wako. So that is the circumstance. Lazima muwe kwenye mahusiano. Na I think tutaanza na Sandra alafu tuje kwako Kolo.
Sawa sawa sawa.
So wewe with your man. Alafu akuambie kwamba I have a friend, mi na rafiki yangu member of the opposite sex anajulikana kama Kolo.
Kolo.
So Kolo is not Kolo. Sasa nakwambia Alice is my friend. Na tumejuana na Alice muda mrefu. Would you be comfortable ama hicho kitu utasema this is a bit, it's uncomfortable Honestly?
Kidogo.
Ita depend na how they behave, but mi niko sawa.
Okay. Oh, kwa hivyo una tatizo.
Considering vile wata behave. Unajua kuna boundaries, eka boundaries. Yes, uko na rafiki dem, but establish that niko.
Ehe. Kwa hivyo ambiwe kwamba mimi na mtu wangu.
Uniambie, umwambie niko. Eh. Si ati usiniweke hapo chini ya maji. Ah, mwambie niko.
So aambiwe kwamba I have a girlfriend.
Yes.
Na boundaries sasa ni kama, ama ngoja tutarudi hapo.
Tutarudi kwa boundaries, eh.
Haya, Kolo.
Mnaniuliza kama ndakuwa comfortable my girlfriend kukuwa na bestie.
Yes, bestie.
Boys sasa kuambia Tidimeko kwambia sasa mimi Jafe unajua anakuwa ni boys, ni best yangu.
Na Jafe. But Jafe is my friend.
Is my friend, eh.
Na tumejuana muda mrefu. He's like my best friend.
Tulijuana na Jafe hata before tuingie kwenye mahusiano.
Haiwezi.
Kwa nini?
There's no way. Okay. Itakuwaje ati me I'm dating and then my girl tells me that she ako na bestie bestie. Wanaume ni wale wale. Atamla siku moja, atamla.
Vunja glass, bro. Vunja glass.
Baba, ni mbaya.
Vunja glass. Ni mbaya. Ni mbaya.
Atamla.
Ni mbaya.
Swali bora niendelee, wacha nikuulize. Mkamburi, wacha nikuulize swali. Swali tu moja. Wewe ukigrow up, ushaisikia mama yako ama baba yako kusema ako na bestie bestie of the opposite gender?
Mama yangu maybe
Mama yako alikuwa na bestie mwanaume?
Maybe it's because hatukuwa tunajua mambo, hatukuwa tunafahamu.
Ah, ah, ushaisikia? No.
Unajua hata yani while growing up.
Did you ever hear?
Uliona?
Did you ever hear?
Aseme yeye ni rafiki na Joseph Mwadime.
Maybe
Not maybe. No. Hapa si maybe, Mkamburi, you are dealing with reality. You are used to our parents, ukisikia mama yako ako na rafiki, rafiki yake ni mwanamke.
Ni mwanamke.
Ndio.
Baba yako rafiki yake ni mwanaume.
Ndio.
Hii mambo ngine mnataka kutuletea hapa, muache bana. Bestie bestie chubui.
Inject, bro, inject.
Ah, wacha zako.
Haya,
Boundaries kitu gani, Sandra?
Kwa hivyo Kolo umekataa.
Nimekataa.
Haiwezi.
Haiwezi.
Haya, sasa Sandra, tukija ukisema mambo ya boundaries. Mimi nishakwambia kwamba ndio Alice yuko kwa picture. Ni boundaries gani hizi unataka mkuwe nazo na mtu wako na anajua we uko na unajua rafiki yake yuko. Ni kitu gani unataka aseme ndo ujue this about yes, hapa Usipite hapa.
Ndio ukuwe comfortable, yes. Nimekubali ni mabeshte ndio, lakini ndio hii line.
Aya, sasa kwanza time yenye ana spend na yeye ikiwa mingi.
Time wana spend na hii inafaa kuwa kama how long?
Tafadhali. Ya kusema ati like nikupigie niko na Alice. Kesho niko na Alice.
Niko na Alice. Ehe.
Ah, please.
But she's my friend and you've permitted it, Sandra.
No, no.
So umesema you're okay with it.
Sandra, pia wewe wacha kujicomplicate.
Lakini
Just have one stand.
Sandra,
Mi niko sawa, jota mimi si niko na male friends, yeah?
Wewe ni red flag.
Kai.
You're a red flag. Sandra, you're a red
No, sasa tusikize, na nasema kuna boundaries.
Wewe ni red flag, Sandra.
Kuna mahali siwezi pita because I have respect for you.
Okay, listen.
Ah, Sandra.
You call me.
Nakwambia hello, sasa hata niko hapa na Alice. Haya, maybe kuna tunaenda lectures. Tunapatana kwa corridor. Unanipata na And it's just because we are friends vile wewe umesema.
Alice.
Haya, nakwambia by the way, Alice alikuwa anasema kama anaweza come supper. Haya, si nimekuambia. So umesema tu all you need is to be notified. Si hiyo tu ndo kitu yako.
Sema sasa akwambia sasa Alice hakuwa na feel poa. In fact naenda kumtake care of. Anaenda kwake na spend weekend hata kumtreat, kumuona vile anakaa.
Haya, hapo sitaki. Sasa hapo hiyo ni kucross sasa.
No. Listen, no, Sandra, no, Sandra.
I'm doing nothing. So we're doing nothing.
Right from the word go, mimi nilikataa. There's no way my girlfriend can have bestie bestie of the opposite gender.
Yes.
Haiwezi. Wewe umesema una shida, but in a conversation unajicomplicate, so have one stand.
Ni kama anataka kuingia, anataka kuruka.
One stand.
Anataka kukuja pande hii.
Kukuja upande hii na hatuta kukubali.
Ukisema una shida na boyfriend yako kukuwa na bestie bestie mwanamke, hata akisema naenda kumwona weekend, you should be comfortable trusting your man with your friend, with his friend. Mi nimesema siwezi amini wanaume, najua wanaume. So
And I agree with Kolo because Sandra, if you are comfortable, hakuna kitu mimi nafaa nikuambie you feel bad ama ati you feel threatened.
Thank you.
So Kolo, maybe madhara ni gani ya wewe kukubalia you as a man to allow girlfriend yako kuwa na rafiki of the opposite gender?
Your girlfriend. Mimi sasa.
Jafe sasa.
Yes.
Sasa wacha nitumie Jafe kama example.
Ndio.
Number one, hivi ndio inakuanga. I know men, eh? The moment umekubali your girlfriend akuwe na rafiki of the opposite sex, Jafe huyu, it might not be immediately, but one day, Eventually Jafe atamla.
But eventually.
One day is one day.
One day is one day, Jafe atamla. Number one. Number two, Jafe will end up knowing my girlfriend more than me. More than me. Because apparently unajua hapa ni wanawake huwa mna go wrong. Huwa mnapenda kujida, it's just a friend, it's just a friend, hatufanyi kitu. Wewe unajua wanaume vizuri. Do you know who men are? Wanaume ni wale wale. Number one, eh?
Sons of Pharaoh.
Mimi ndo nakuambia ukweli, whether you want to accept it or not. Wanaume ni wale wale, hakunanga story ati bestie bestie, I'm just your friend. I'm just your friend for a season. Kuna wakati utafika, simba atamla nyama bana. Tusidanganyane. That is the reality of men.
So are you threatened by your fellow man?
It's not
Is it that you don't trust your girl, ama is it that you don't trust another man to be around your girl? Which is which?
Ndakuambia. Wewe ukiona nyoka hapa, utaenda kuguza nyoka ujue kama inakuuma. Si unajua ni mbaya? Si unajua inaumanga?
Kuna nyoka zingine sio poisonous.
Lakini Mkamburi, mbona in the first place, in fact I'm your boyfriend, I'm your confidant, I'm your man and I'm your friend.
Thank you.
Sawa sawa? Mbona uende utafute validation kwa rafiki mwanaume mwingine?
Unajua, do you people know that there are things that friends talk about that couples don't?
What?
No.
Yes.
Make me your friend.
Then that is the problem.
Kwa nini?
Then why
Kwa nini uende ufunguke kwa mtu mwingine na si kwangu?
What is the whole point of me being your boyfriend, Mkamburi?
Kwa sababu kuna kitu tu rafiki yangu naweza nikamwambia na tucheke, tukubaliane.
Kitu gani?
Wewe maybe nikikuletea hiyo scenario unaweza hata kunifuria bure.
Hakuna. It all depends on how our story is relayed.
Yes.
Mkamburi. Mkamburi, mimi nakuambia ukweli. Utaki kukubali, mimi nakuambia.
Wengine hamwezi hata hamjui matani. Hata siwezi hata nikafunguka kwako nikwambie jamani kuna mtu fulani alinifanyia kitu fulani. Lakini maybe if I tell Jafe that as a friend and Kolo, you are my man. Wewe maybe unaweza sema, oh, kwa hivyo ulikuwa una entertain huyo chali. Huyu atacheka tu, aseme tu ha, aki wewe.
Atacheka tu.
Hizi stories zako zinakuanga wild na ni hivyo.
Let me tell you, the moment unafunguka kwangu kama rafiki, mimi ni rafiki yako, naanza kukupoke, naanza kupoke hole sasa. Naanza kulima Kolo.
Yes.
Najua kenye nataka eventually.
Najua.
So
And I will always paint Kolo as a bad person.
Yes.
Umesikia? Hapo sasa Mkamburi atanichomea, si Mkamburi.
Yes.
Jafe atanichomea. For example, kuja umwambie Kolo akupatiangi attention.
Ndio.
Tunaambia Jafe kama rafiki yako, he's just a friend.
Yes.
So Jafe anakujua weaknesses zako zote na anajua vile atakushika.
Ndio.
Kolo aniambiangi nakaa vizuri, Jafe ataanza kukuambia. And slowly, because you are emotional, will tend to gravitate to side ya Jafe.
Yes, pole pole. Yes.
Alafu eventually simba atamla nyama.
Haya.
Simba atamla nyama.
Sandra.
Yes.
Do you think eti kwenye mahusiano ya mwanamke na mwanamme as friends ni lazima kuwe si, we can just be friends without hizi vitu Kolo anasema ati sijui utaliwa, sijui utaliwa nyama, sijui nini, because I know people who really unamwangalia mtu hata huna hisia naye na anabaki kuwa rafiki mpaka mfe.
Yeah, for sure.
Now I'll answer you on that, Mkamburi.
Sasa si ni swali la Sandra.
Tulia.
Ngoja ngoja Sandra tujibu.
Ah, jamani.
Do you think it's possible kwamba a man and a woman wawe tu marafiki bila chubwi chubwa?
It's possible.
Acha jaba.
Very possible.
Acha jaba.
Ehe. Mbona unakataa?
Acha Mi nitakataa.
Mbona unakataa?
Why?
Mi nitakataa.
Why?
Kwani hauna female friends wewe?
Na wacha sasa nikwambie ukweli. I am incapable of becoming a friend to a woman. Niko na marafiki wanawake, but ile bestie bestie, I am incapable, sina hiyo uwezo, Mkamburi.
Sasa
Now umeuliza swali, is it possible for a man and a woman to be friends without sex being involved?
Yes.
There are two ways I'm going to look at it. And in reference to topic ya leo, bestie bestie. Mkamburi, it's very simple with men. Anaweza kosa kuwa na sexual relationship with you because he is not sexually attracted to you.
Yes. And That's the point.
Umenielewa? Umenielewa? No, listen.
That's the point of the friendship, Kolo.
But no.
Si ati tuko hapa kwa sababu ya nini ati Singapore.
But
Si tuko hapa because I don't see you in that light, neither do you see me in that light.
Wewe umejuaje mimi sikuoni hivyo? Kwa nini unajijazia?
Mbona unajijazia?
Mbona unajijazia?
Wewe si ni rafiki yangu.
So what? Mkamburi, so what?
Bana eh. Ah.
Mkamburi, so what? At the end of the day I'm a man. At the end of the day you are a woman.
You are a man.
Mkamburi, I'm attracted to women, not men.
You are a man who doesn't attract me. Okay? So unajua hii kitu, hii argument unaleta, Kolo, ni if it's going both ways. That even me at some point I look at you and I'm like, maybe. Lakini kama hicho kitu mimi sina, mwendo tutaumaliza vizuri sana. Utaishia kuwa rafiki mpaka mwisho.
Hamwezi maliza. Hakuna kumaliza hiyo safari.
Hapo ndio nasema naweza kubali kukuwa na nini, kukuwa na rafiki ya the opposite sex.
Itaisha. No. No, listen.
Juu kuna mtu unaweza kuwa unaangalia kuna kitu unasikia like, uko tu sawa.
Nothing.
Na ni bestie bestie.
Ndio.
Bestie bestie. Bestie bestie.
Ndio. And you guys do every, okay, sawa. So in the event before tuchukue feedback, in the event that umenipata na rafiki yangu, utaniambia ni katisha that friendship, cut it off, ama itakuwaje? Na mi nakwambia I've known this person before I even met you. Like this person is my friend, Geoffrey is my friend.
Ah, kata urafiki. Kata.
Why? Then that means basi uko very insecure, Kolo.
I'm not insecure. I know men. Mkamburi, I know men.
Kamburi, ni kama kutembea na miwa barabarani.
Thank you.
Utatembea hiyo, unafika walking distance fulani, unaona naumia, mwili inahitaji glucose. Utauma, utauma. Utauma.
Mkamburi, Mkamburi umeambiwa. Ni mbaya.
Ni mbaya. Atimua barabarani hivi.
Aya.
Mkamburi, we know men, so we don't trust men because we know what men are capable of doing.
So like does that mean
Wacha nikwambie, mwanaume hata anaweza kungoja hata miaka 7. Anangoja tu opportunity hivi. We are that wild, Mkamburi. So I know men.
Akwambia nilikuwa nakutakanga by the way.
Nilikuwa nakutakanga. Nilikuwa nakutakanga.
Nilikuwa nakutakanga by the way.
Nilikuwa nakutakanga.
Na unajua tulishinda tukiambia Kolo by the way aache ujinga. Kolo hajui kenye amepoteza. But mimi nimekuwa nikikutakanga.
Ni vile tu singekuambia juu mlikuwa mna date na Kolo.
Na unajua nilikuwa na feel labda utaambia Kolo alafu uvunje ubeshte. But saa hii jimbo liko wazi.
Men are always opportunist. Ni opportunity tu hana.
Hajapata tu hiyo time.
And I can Mkamburi, I want you to do an experiment. Sandra, you included. If you have a male bestie and you say that you really trust that male bestie cannot be sexually attracted to you. Naomba tu jamani tu utembee tu na towel tu mbele yake tu, si ni rafiki yako? Si ni rafiki yako? Tembea na towel mbele yake.
Kuna comments tu atamake.
Tembea tu na towel. Usitoe, tembea na towel mbele yake tuone. And then you'll see his reaction. Because you think you know men better than us. Wanaume ni wale wale tu.
Mi hata nikifikiria ati which I don't have male friends. I don't have I don't have.
You don't, eh?
Ah, thank you.
But even if I had, Why would I walk with a towel in front of a
Like, tunafanya nini?
Ushamtrust, Si ni beshte. Si ni beshte yako.
No, vile tu mnakanga tu na mademu wako kwa nyumba and you can just walk with a towel. It's the same way, but you trust he's a friend.
You trust He's a friend. Unasema Sema, let me hit the shower na unaenda tu
He's a friend. Hivyo tu, hivyo tu, Mkamburi.
Si ni beshte?
Sandra, do it, Sandra. Do it, Sandra.
Why?
But why?
Ah.
Why? Nimekuambia, unaona vile unakuanga na marafiki zako wasichana and you can just walk with a towel kwa nyumba.
Comfortably.
Comfortably. Si hata huyu ni rafiki yako kijana. Si unajua ni bestie, bestie.
Ushamuweka kama dem mwenzako.
Eh,
Mbaya.
Mbaya. Ni mbaya. Yeah, Mkamburi, do it.
Yeye ni kama mwanamke.
Kama mwanamke basically.
Huyu kama hakuna kitu anafanya hapo si mwanamke.
Ah, ah, hiyo kwangu mimi it will leave a bad taste in my mouth, honestly.
What? Si ni rafiki yako?
Ah, ah, mi mwenyewe tu yani sitakuwa comfortable manake.
Kwa nini?
Sasa mambo ya kutembea na towel.
No. Kwa nini? No, kwa nini utakuwa comfortable? Kwa nini? Juu ni mwanaume.
Ah, ah, hata si usikie.
Mkamburi zamani.
Listen, listen, Why I'll not be comfortable is because I don't have any type of attraction towards him.
Mkamburi.
Ukiona tu dem ametoka sijui na taulo anataka kupita mbele yako, ujue ni mtu anataka kukunasa.
Na amekutarget.
No, but It doesn't always have to be the case.
Na amekutarget. But I'm not target.
It doesn't have to be the case.
Mkamburi, umesema you are not attracted to him, so it should not be a problem you walking with a towel in front of him.
Hapana. Hapana. It should not be a problem.
Don't complicate the whole story, Mkamburi Chigogo.
No. No. I can never.
Ah, Mkamburi.
I can never. I don't find you attractive. You are not my type. You are not my recourse. You are not anything. So Na kutegeshea nini sasa?
So ni rafiki yako kwa nini?
Sasa si uko comfortable tu na upite.
Ni rafiki yako kwa nini?
Acha nikwambie, when you like have a friend mwenye hauko attracted to him, as ladies unamweka kwa brozone. Unamwona kama brother yako.
You can't even do some things in front of that person.
So unataka like So it will feel like unatembea
Now, kuna mahali tulipoteza hii conversation. The conversation was, would you allow your partner to have akuwe na best friend? That is ilikuwa best friend, not a friend, Mkamburi.
Best
A friend. No, it was a friend.
Was a friend.
A friend of the opposite gender.
Opposite gender.
A friend of the opposite gender.
Yes.
Mkamburi, bado ni risky. It is very risky.
So si tuko hapo kwa kutembea na towel ati kujaribu kuona ati kama huyu ni ndume kama mi sijali. You are just a simple man in my eyes. I'm not attracted to you. The minute unaona dem anajaribu kukurushia tu hints, basi jua huyu anataka utoke friend zone. Leo amekutarget. But someone who just sees you as a friend, my dear, unaweza hata mshika mkono hivyo aseme unadu akuaibishe.
Nikuulize Mkamburi. Nikuulize Mkamburi. Ni nini huwezi fanya mbele ya beshte yako na ni nini unaweza fanya mbele ya beshte yako?
Beshte yangu dem?
Chali. Kama ungekuwa na beshte chali.
Ai, siwezi kutembea na towel. Hakuna vile nitakuvulia nguo. Ai, haiwezekani.
Yeah, just because we are friends doesn't mean ati unaweza fanya hivyo.
Seriously, doesn't mean ati I can do that in front of you. No. It's because I even respect myself. I like God, nikifikiria hivyo hata nasikia kutapika.
Tapika.
Tapika tu.
Toa nyongo upone.
Aya, anasema kiukweli mi niko na bestie lakini kuna vile nimeshindwa kuvumilia.
Si unasikia bestie?
Ni Runi. That's a man. Jafe anasema simba atamla nyama. Mgeni
Ananibulaisha.
Unavulaisha, unakagiri unavulaisha mtu pale. Haya, anasema kwa mada mshawaiona kibogoyo anakula githeri ama anatafuna miwa? Huyo ni James Jemo. Haya, anasema Mkamburi, bestie bestie chubu, stay guided.
Stay guided.
That's a no go zone. Hakuna urafiki kati ya paka na panya. It is very possible kuwa na opposite sex friend. It works very well and nothing awkward will happen as long as kuna respect.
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 What is respect?
Yes.
Heshima ni nini?
Heshima ni nini?
Kuna mtu anaweza kukuambia sijakuambia uniheshimu. You understand?
Yeah.
Disrespect me.
Respect is common sense.
Disrespect me.
I want to be disrespected.
Yeah, disrespect me.
Kwani wewe ni mzazi yangu?
Aya.
Respect gani?
Gael anasema I support Kolo by saying this, that's your relationship replacement.
Please.
A mango does not fall far away from the mother tree. Haya, amesema goodbye, have a good day to you all. Hello Jafe na Mkamburi, Jemo Chelsea kutoka Kitui.
Hello.
Nasema hivi, those men Mkamburi anasema are very few in Kenya.
Thank you.
Wanaume ni wale wale tu. I don't believe in bestie bestie. I
Hapana.
Haiwezi.
Personally, that's the last mistake I can do.
We unaona nyoka anakukujia, alafu mtu anakwambia eti kaa tu huko, huyo nyoka hana meno, utagongewa na si mayai.
Hana meno. Na si mayai.
Mkamburi, sasa umeweza kushika conversation. I was telling you.
Keep sending, keep sending 24047 ama 0719739487. Mtu wewe kama ni mwanaume, can you have a friend of the opposite sex and be comfortable? Okay, so what are some of the don'ts kwenye mahusiano? Let's assume girlfriend yako aseme mi wacha tu abaki.
Abaki akifanya nini?
Let's assume umekuwa comfortable ukasema, ah, ni sawa, iko kimse ni kifala. Utamwambia ni nini na nini na nini na nini hafai kufanya na huyo mtu wake, huyo rafiki yake? Like, hauoni vile.
Hata sioni vile anaweza kubali. So hata najaribu kuassume, nashindwa.
The assumption is not assuming.
It is not assuming.
Alianza kuambia tusiende club no boys wangu, sijui usiende sijui
Yes, you start giving me boundaries.
Ati hata asikubebe na gari yake. Hata sipati hiyo picha.
Aje.
Where do we start that conversation?
Exactly why?
With your person.
Aje.
Aje.
I just say it.
No,
Atena eh.
Ah, siwezi set boundaries kwa kitu yenye haifai kukua.
Unaniambia tu.
Thank you.
Let me just ask this question.
Ask.
Sasa ukinipata mimi niko na bestie na tumeanza kudate, utaniambia ni mkato?
Yes.
Mbona?
Him or me.
Immediately.
Him or me.
You It's either you choose him or me.
Him or me. Simple.
Hey.
You ship in or ship out.
Exactly.
Una cut off immediately.
And this is the reason why Mkamburi last time nilikuwa Jafe.
Unafanya nini? Done. Eh?
And this is the reason unaona sasa amepeana. Nilikuwa naambia the last time you were having a conversation Mkamburi, nilikuwa namwambia nowadays relationships are not genuine.
They are not.
Huyu how do you how are you how do you unashindwaje kuchagua kati ya besti yako na chali yako? I mean,
Sema haifanyiki.
Haiwezi.
Not on your watch.
Hata kwa ndoto haiwezi. Hata kwa kifo haiwezi.
Haifanyiki.
Haifanyiki.
Even in afterlife.
Even the afterlife nisijaribu, hata nikikufa nisijaribu kusikia aliolewa.
Hata kwa shoka haikatiki.
Haiwezi.
Hata kwa nini haikatiki.
Bestie bestie hakuna.
Umekata. Haya, Sandra, tumekubadilisha, umebadilishwa akili na kina Kolo.
Ama una stand bado?
Mi niko tu mahali niko.
Oh, so you're comfortable.
Yeah.
Na ushaikuwa na ushaifanyika kitu kama hiyo, such a situation?
Yeah, kuwa na mtu na bestie. Yeah.
And then uligongewa?
But sasa, okay, the problem was not on my end.
It was on his end.
It was the bestie's end.
Oh, alifanyaje?
Alifanyaje?
Alifanya kitu amesema.
Alimla.
Ah, like ali nini, alisema, by the way, nimekuwa nikikungojea for like a very long period of time.
Nimekuwa nikikutaka na kutakanga.
Nimekuambiaje? Nimekuambiaje? Haiwezi. I'm telling you. Nimekwambia in the long run wataku
Yes. Finally. Na alafu mwenye ataumia ni wewe.
Kwa hivyo waliendelea.
Ilibidi nimfukuze.
Ufukuze nani?
Bestie wangu, but that is my best friend. The guy alicatch feelings.
Kwako?
Yes.
Oh. Na sasa ulikuwa na mtu?
Mm.
Oh.
Sasa
And haujaikwa kwa hiyo situation nyingine yenye it's your man with a friend?
Mm-mm.
Oh. Tunakuombea basi hiyo ikupate.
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 Ukumbuke Kolo, ukumbuke Kolo alikuambia.
Ikupate uje utupatie shuhuda.
Utakumbuka hii siku.
Utupatie shuhuda sasa tusikie vile maneno inaendelea. Otherwise, asante sana kwa kuja, Kolo na Sandra. It's been amazing, it's been real, it's happened. Na tumesema CampoChat soon and very soon.
We are coming to a campus near you.
We are coming to ground. Yes.
Mkamburi, bestie ni kama pesa ya corruption. Lazima utakula. Huwezi acha pesa.
Haya, ni sawa. Nafikiri tumemaliza. Sasa tukutane tena next week, same time, same place. Tulichikiche vile inafaa kuanzia mwendo wa saa 4 mpaka saa 7. Mimi naitwa Mkamburi Chigogo.
Mimi naitwa MC Jaffe.